Ndege anapokuwa hai hula funza, lakini anapokufa naye huliwa na funza. Maisha yanabadilika kila nyakati. Usimdharau na kumuumiza mtu yeyote katika maisha yako. Unaweza ukawa imara sana leo, lakini kumbuka, maisha ni imara kuliko wewe. Mti mmoja unaweza kutengeneza mamilioni ya njiti za kiberiti, lakini muda ukifika, njiti moja tu ya kiberiti inaweza kuchoma msitu mzima. Kuwa mwema kila wakati, maana hujui nani atakuwa tiba na msaada kwako katika siku zijazo. Hii ni Mkoi TV Online.
Mkoi TV.
Habari zenu Watanzania wenzangu, kwa jina naitwa Nasma, nimezaliwa mkoani Geita, Tanzania, na nimesomea hapa hapa na maisha yangu yapo hapa hapa Geita. Leo ninayo furaha kuongea na nyinyi Watanzania wenzangu, ikiwa hii nafasi nimeipata kwa mwandishi Mkoi. Mimi ni msichana niliyotokea kwenye familia ya kidini, yani familia yenye maadili na msimamo ya imani. Baba na mamangu wote walikuwa Waislamu, tena waliosimamisha dini kwao mpaka sisi watoto. Sisi tumezaliwa watoto wanne, wa kike niko peke yangu na wa kiume ni watatu. Kielimu tumepata elimu ya dini zaidi ila ya kidunia kiasi. Babangu alikuwa ni dereva wa magari makubwa ya kwenda nchi jirani, walikuwa wanaenda nchi mbalimbali. Mamangu alikuwa ni mama tu wa nyumbani, hakuwa na kazi zaidi ya majukumu ya nyumbani. Kipindi nikiwa na miaka 16, mamangu alifariki. Mamangu alipofariki, sio siri niliumia sana, maana ilikuwa ni ghafla. Mamangu tangu sisi tukiwa wadogo tulikuwa tunasikia mama ana pressure, ana kisukari. Alikuwa anafanya mazoezi mara kwa mara hospitali. Niliumia sana maana mama yetu alikuwa ni mama msikivu sana tena mpole. Alikuwa anatujali sana ndugu mwandishi. Na niliumia kwa kuwa ilikuwa ghafla, tena mbaya zaidi baba yetu hakuwepo. Tulikuwa peke yetu, mimi na kaka zangu. Labda majirani waliokuwepo karibu yetu waliotusaidia kumuinua mama kipindi alipopata kudondoka, maana mama alidondoka akiwa anatoka kuoga. Basi taratibu za hapa na pale ziliendelea kwa kuwa baba majukumu yake ya kikazi huko alikokuwa hayakuwa yamekaa vizuri na ratiba zake zilikuwa hazijakamilika yeye kurudi huku Tanzania. Baba alikuwa nchini Rwanda, hivyo ilibidi atume wawakilishi na wasimamizi wa shughuli nzima ya msiba pamoja na mazishi. Akaruhusu mwili wa marehemu mama uzikwe. Hatimaye mama yetu alihifadhiwa tukiwa bado na umri huo. Tuliishi maisha mapya hapa nyumbani tukiwa wote na ndugu zangu hawa wa kiume. Nilikuwa ni mpweke sana kwa kuwa mtoto wa kike nilikuwa peke yangu. Na siku kadhaa zilipita, baba yetu akarudi alipomaliza majukumu yake ya kikazi. Baada ya kufika tulikaa tukaendelea kuomboleza kwa pamoja na baba yetu. Siku zilienda, hatimaye 40 ya mama ikafika. Ndugu wengi sana na walihudhuria. Kisomo kilifanyika hadi mida ya saa 1. Watu waliokuwa wakiishi mbali walitawanyika. Lakini ndugu mwandishi, hapa nyumbani alibaki bibi yangu, kizaa baba, wajomba, mama wadogo, baba wadogo walibaki. Kesho yake kulipokucha, baba akaita kikao, ndugu wote wakakusanyika na sisi tukiwepo. Katika maongezi yote mada zilizungumziwa ni sisi tu watoto wa marehemu. Yaani walikuwa wakijadili ni nani anaweza kuchukua watoto wa marehemu. Ikaonekana kwa kuwa wenzangu ni wavulana, hivyo wanaweza kubaki hapa nyumbani kwa ulinzi zaidi wa nyumba.
Na mimi ikaonekana kwa kuwa ni mtoto wa kike siwezi kukaa hapa na watoto wa kiume bila mtu mkubwa. Ikabidi niambiwe niondoke na bibi. Mimi sikuweza kupinga kwa sababu huyu ni bibi yangu. Nikaenda na bibi yangu. Kule niliishi vizuri sana kijijini kwa bibi, na kila mtu alikuwa ananionea huruma kwa kuwa niliondokewa na mama. Lakini maisha ya kile kijiji yalikuwa ni ya watu wakarimu sana na wenye, yaani ndugu mwandishi, ninavyokuambia hivi, moyo wangu unaniuma sana, unaniuma sana. Maana nilianza kuishi maisha ya hapa kijijini japo sikuyahitaji, lakini niliishi tu kwa kuwa ni mtoto nitafanya nini. Haya, nilikaa, siku zilipozidi, nikaanza kushiriki na kazi za hapa kijijini, kulima, japo nilikuwa sijui, watu walinifundisha, kuchanja kuni mapolini, kuchota maji. Niliogopa sana kipindi nilipokuwa nikienda kuchanja kuni porini, lakini sikuwa na jinsi, maana nikiona wenzangu wanafanya kazi, mimi nibaki tu nyumbani. Sikuweza kwa kweli, ilibidi nishiriki. Babangu hakuwahi kuja tangu nimeenda kwa bibi, yapata mwaka mzima, labda kaka zangu ndio walikuwa wanakuja, wanakaa hata wiki moja, wanaondoka, lakini mimi sikuwahi kwenda mjini tena. Siku moja jioni nikiwa naandaa chakula cha jioni, baba zangu wadogo waliniita. Wao walikuwa wanapenda kukaa, kuna mti mmoja wanapenda kukaa pale chini, maana walishatengeneza kama vile vibenchi. Nikaenda mpaka pale, wakaniuliza ninachokifanya, nikawaeleza napika, wakaniambia tafuta mtu wa kumwachia jiko, we uje hapa tuna maongezi na wewe. Ikabidi nikaenda nikatafuta mtu, nikamweka mamangu mdogo, akakaa pale jikoni, mimi nilikuja nikaendelea na kikao na wazazi wangu. Basi nilivyorudi pale nikapewa picha ya baba mmoja ambaye mimi sikumfahamu muda wote huu ambao nimeishi hapa kijijini, ila ni mbaba wa makamo tu. Nikaitizama, sikuelewa kinachoendelea, ila wakaniambia huyo ni mchumba anataka kukuoa. Moyo wangu ukashtuka sana, maana sikutegemea kama itatokea siku hivi karibuni karibuni mimi nikaolewa, na sikuwahi kufikiria kuolewa katika umri huu, na pia sikuwa tayari tu. Nikakataa, nikawaambia mimi siko tayari, siko tayari kuolewa na huyu baba. Nikapewa vitisho vingi sana. Muda huo huo wakaitwa vijana, wakaambiwa mpelekeni huyu selo. Kwa huku kijijini selo ni chumba unafungiwa bila kutoka. Yaani vyote hadi mipango yote ya uchumba, na siku ambayo unatoka tu kwa ajili ya kufanya sherehe ya kuolewa ndo unatoka. Chakula unaletewa ukiwa ndani, haja ndogo na kubwa zote unajisaidia humo humo ndani. Kwenye ndoo unajisaidia, unafunika. Usiku unatoka kumwaga, usiku unaruhusiwa tu kutoka. Wanahofia kwamba unaweza ukatoroka, maana wasichana wengi sana walishatoroka kijijini hapa wanaelekea mjini. Baada ya mipango kukamilika, nilipewa taarifa mahali ilishatoka, ikafanyika sherehe siku ya harusi. Ndio nilishangaa zaidi, ndugu mwandishi. Nilizoea harusi huwa zinafanyika mchana, ila za hapa kijijini ni usiku. Mnakutanishwa na mwenzi wako na kisha mnajiandaa, watu wanawasindikiza huko mnakwenda kukaa. Tena mnaenda kwa miguu, hakuna usafiri, ni giza, miti mingi, panatisha, giza, hakuna taa. Yaani kifupi ni mazingira ni mabovu. Tulitembea huo usiku, ndugu mwandishi, tulitoka kama saa 2 usiku tukafika ukweni kwangu ambako tulikuwa tunakwenda kuishi saa 8 usiku. Pia huko tulikuta sherehe, tukapokelewa vizuri, tukakaa, tukafanyiwa matambiko, tukamwagiwa maji, mara unga. Yaani sikuelewa kiukweli, na hivyo vitu kwangu vilikuwa ni vigeni. Na kwa kuwa tulifika pale baada ya matambiko, nilikuwa nimechoka kwa ule mwendo. Hatimaye tukaenda kulala. Sikuwahi kufanya hicho kitendo na mtu mzima kama yule, afu kwenye umati wa watu kama vile.
Tena ni mwanaume mkubwa, halafu simjui, nilikuwa nimezoea kukaa tu kule kwa bibi, japo nilikuwa na mtu wangu, sio kwamba nilikuwa sina mtu, nilikuwa na mtu wangu, lakini ndugu mwandishi, kwa mtu alioishi kijijini, vile vijiji vyenye mapoli, anajua mazingira, yani mambo yetu sisi tulikuwa tumezoea kuyafanya, tunayafanya huko polini, labda muda unafuata maji au kuni. Kwa hiyo nilimsumbua sana yule baba ule usiku, akaniacha kistaarabu tu, akatoka bila kuniambia kitu chochote, ndugu mwandishi. Akatoka nje. Nikasema afadhali nilale. Ghafla akarudi na ndugu zake wa kike. Maana kile chumba tulichokuwa tumelala sisi hakikuwa na mlango. Walifika wakaingia kwa ghafla na ghadhabu. Walipofika hawakunisemesha, wakanishika, wakanivua nguo, wakanishika miguu huku na huku. Yani kama vile wanataka kunikata, kama vile unavyoona kuku anakatwa miguu, yani anashikwa anaachanishwa katikati. Wengine wakanishika mikono, wakakaa, akaniingilia kakao kwa nguvu. Aisee, sio siri, baada ya kile kitendo nilijisikia aibu sana kufanya tendo la ndoa mbele za watu. Nikatokwa na machozi, lakini hakukuwepo na jinsi wala hakukuwa hata na mtu mmoja wa kunibembeleza. Walikuwa tayari wametoka nje baada ya tendo lile. Kesho yake nikapelekewa maji bafuni, nikaoga, nikajiandaa kwa ajili ya kutoka pale nje, kukaa watu wote wanijue sura yangu, maana kwa kijijini watu wanakaa mbalimbali sana. Na wakishasambaa hamwezi kuonana, maana nyumba ziko mbali, alafu kila mtu yuko bize, kukutana ni mpaka litokee tukio kubwa kubwa sana kama hili. Ndugu mwandishi, siku hiyo hiyo ambayo tumekaa pale siku ya sherehe, jioni watu wakasambaa, wakabaki ndugu wa karibu, wakiwemo wale mawifi zangu sasa walionishikilia siku ya kwanza tu kakao ananiingilia. Nilikaa baadaye usiku ulivyoingia nikakaa nikajifikiria, nikajishauri, nikasema hivi, yani nikikataa tena kufanya kile kitu takuja kufanyiwa kitendo kama ambacho nilifanyiwa na ndugu zake. Nikasema hapana, sio mpaka nije nifanyishwe shuruba kama hizo, inabidi tu nivumilie, nifanye mwenyewe kwa kupenda. Basi na kweli tulipoingia ndani nikajikuta tu mimi mwenyewe nalainika, na kile nilichojishauri kikawa kimetiki, nikafanya, tukalala. Wale ndugu zake walipoona kimya wakauliza, vipi mbona huyu haji? Ikabidi wakaja pale tena wakamuitia mlangoni, wakamuuliza kilugha chao kama mambo yanaenda vizuri au waje. Akawajibu ndio, mambo yanaenda vizuri. Baada ya siku kama mbili ya ndoa yetu, wale watu waliondoka wakatuacha wenyewe, pamoja na wifi mdogo ndo walibaki na shemeji yangu mdogo kwa ajili ya kunionyesha mashamba yalipo, visima na mapori ya kuchanja kuni. Siku zilienda, hatimaye nikazoea kabisa. Yani kule nilizoea, nikawa kama vile mtu wa kule kule, naamka asubuhi najua shamba ni wapi, kisimani ni wapi, polini ni wapi, nifate kuni. Nikawa najituma mama wa familia. Nikiwa nimemiss maisha ya nyumbani, lakini sikuwa na jinsi, maana kwa mazingira yaliyopo huku ni polini sana. Hata kama ukisema kwamba hivi hapa niondoke, yani panatisha, miti mikubwa, yani sijawahi kuona miembe mikubwa, yani kama vile mtu kaitengeneza kaipamba, miembe ni mikubwa, miti haieleweki, yani kunatisha kifupi, ndugu mwandishi na Watanzania wenzangu wanaonisikiliza. Shida kubwa ikawa ni kizazi. Nikawa nashika ujauzito, lakini ikifika tu miezi 5 au 6 ujauzito unaharibika. Naugua sana, naugua sana. Zikafika kama mimba 2. Mimi nilikuwa natamani sana niwe na mtoto, lakini sikujua tatizo la kuharibikiwa ujauzito ulikuwa linatoka wapi. Maana hata Sikuweza kufuatilia sana, maana hata mume wangu mwenyewe hakuwahi kuonesha yani ile kushtuka. Baada ya ile mimba ya tatu niliyoishika usiku mmoja sasa nikaota kuwa nimepita sehemu, nikaona kundi la watu, yani wamekusanyika, watu ni wengi wanapiga kelele. Nikasema nisogee, nikasogea, ila niliposogea pale nikakuta katikati yupo mtu yani amejaa damu, yani anakatakata nyama anagawa kwa kila mtu mkononi mkononi. Yule mtu aliyekuwa anagawa nyama alivyogeuka, sura ikaja ni ya mume wangu, lakini alikuwa amejaa damu mwili mzima, na pale eneo alilosimama kulikuwa kuna nyama nyingi sana, ndugu mwandishi. Nikakimbia, yani nilikimbia balaa. Nikafika sehemu nikateleza, nikaanguka vibaya. Ghafla nilishtuka usingizini nikiwa na hofu, ila mume wangu alikuwa amelala. Nikaanza kumuamsha, hasikii, kumuamsha hadi tumbo likaanza kuniuma. Namuamsha mume wangu hasikii. Hauwezi kuamini, niliamka mwenyewe nikajiburuza, nikatoka nje. Yaani nikiwa na maumivu makali sana ya tumbo, nilitoka na tambaa, nikamuita shemeji yangu, shemeji yangu akatoka nje akaniuliza una tatizo gani, nikamwambia naumwa sana tumbo. Shemeji akakimbia pale, kuna shamba tu jirani hapa hapa nyumbani, akachukua kuna majani, akayafikicha fikicha yakatoa kama maji, akanipaka tumboni, kisha mengine akanipa nitafune. Nikawa natafuna, lakini yani maumivu ninayoyasikia ndugu mwandishi kwa kipindi hicho, yani nikawa nasikia maumivu makali, yani kana kwamba mtu ananivuta roho, yani kama vile nataka kuchomoka moyo. Nikasema sawa, pangoja nijikaze. Shemeji akaniambia pumzika. Baada kama ya nusu saa nikiwa nimepumzika pale, nimeshatumia zile dawa, mume wangu akatoka nje, akaja mpaka nilipopumzika. Sikufichi ndugu mwandishi, nilipomuona tu nilisikia moyo wangu umelipuka. Yaani kuna kitu kikaanza kujisukuma kutoka tumboni kama kinataka kutoka. Yaani kinataka kutoka, yani jisukume mithili ya kwamba mwanamke anaumwa uchungu amefikia kile kipindi cha kujifungua. Nikajiuliza hiki ni nini? Niliugulia sana pale maumivu, mwanaume alisimama ananitizama muda sio mrefu, kilitoka kiumbe kilichokuwa yani tumboni. Yani nilijisikia kujisukuma, maana hiyo asubuhi kipindi naamka nasikia hiyo hali, nililala sikuwa nimevaa nguo za ndani. Haya, kwa hiyo ule ujauzito wangu mimi ulikuwa na miezi 5 tu. Nilivyojisikia kusukuma kile kiumbe nikasukuma, zilitoka nyama nyama nyingi. Yani nyingi hadi niliogopa. Niliziogopa mimi mwenyewe nilivyokuwa naziona. Nguvu kipindi hicho, yani zikaanza kuniishia. Yani hizi changamoto zote nazipata ndugu mwandishi, hakuna ndugu yangu yoyote aliyewahi kuja. Niliwaza, je, hawapati taarifa au ni umbali wa maeneo tunayoishi? Niliwaza sikupata jibu ndugu mwandishi, na inapata miaka 2 naishi maisha hayo. Maisha ambayo hayaeleweki. Hata baba yangu mzazi mwenyewe sijui kama anajua kama kuna kijiji kama hiki, au anajua kama mimi nimeolewa na napitia mazingira magumu kama haya. Yaani hata majirani ndugu mwandishi ninavyokuambia na Watanzania wenzangu, hakuna hata jirani wewe unaugua hapo hadi utapona, hakuna jirani anayeweza kufika. Mimi ninavyokuambia ndugu mwandishi, toka nimekanyaga hapo kijijini sijawahi kupata hata rafiki. Siku moja nilikaa nikawaza sana, nikasema leo kesho hawa wakiondoka mimi natoroka. Natoroka kabisa. Haya sio maisha ambayo naweza nikaishi binadamu. Naishi kama mnyama, wakiondoka kama hivyo, kama hauna shughuli za kufanya unabaki nyumbani mwenyewe. Siku hiyo asubuhi nimeamka hawakuwepo wote hapa nyumbani. Nikawaza nitoroke, niende nyumbani kwa bibi yangu. Nikaingia ndani nikachukua ndoo kubwa, nikaeka nguo zangu, nikabeba ndoo yangu, nikaanza kutoroka. Nimetembea poli kwa poli ndugu mwandishi, kama nusu saa. Nimetembea mara lisaa, nikatembea kama nusu ya safari. Nimefika sehemu Nikasikia muungurumo. Kwanza upepo ulivuma mkubwa sana. Yaani upepo ule unatoka nyuma yangu ulivuma mkubwa. Mara ghafla ulivyonivuka ule upepo kwa mbele nilisikia muungurumo mkubwa. Yaani ule muungurumo ni mkubwa kiasi kwamba yani ukiusikia hata wewe ndugu mwandishi unajua huyu ni mnyama mkali. Yaani nikiwa bado natafuta kichaka cha kujificha, akili yangu nilijua kabisa yule anayeunguruma ni mnyama. Kulikuwa kuna muembe, nikakimbia pale. Ndugu mwandishi, nikiwa pale chini ya muembe ulitoka moto, ninavyokuambia ndugu mwandishi, moto ulishuka, moto mkali kama unavyoona mioto ile jengo, labda jengo au wamechoma nyasi nyingi zile, yani kama ajali za moto unavyojua moto. Sasa uvuke moto kutoka juu ya mti uanguke mbele, moto unaowaka kwa kasi, ukatoka juu ya mti ukadondoka chini pale pale nilipokuwa nimejificha. Ndugu mwandishi, ule moto ulivyofika chini ukaanza kupungua kasi, ukapungua kasi, hatimaye ule moto ulizima. Ulipozima pale mbele natizama hivi, nikaona mtu akatokea, mtu amechuchumaa akiwa amejificha sura, kavaa nguo nyeusi, amevaa na mwilini kavaa shuka jekundu. Nilipomtizama nikiwa na hofu, ndugu mwandishi, ninavyosimulia hivi, yani nahisi mwili unanisisimka, maana siamini hata kama leo bado nipo duniani. Yule mtu akajifunua zile shuka alizokuwa amevaa. Machoni mwangu sikuweza kuamini, niliogopa sana baada ya kuangalia sura ya yule mtu. Alikuwa ni mume wangu. Nilishtuka sana, nikajiuliza nipo ndotoni, haya mbona ni mauzauza gani haya? Mi mauzauza kama haya nimezoea kuyatizama tu kipindi nipo nyumbani nikiwa mdogo bado na mamangu yupo nayaona kwenye movie. Leo haya mbona kama yananitokea nikiwa hivi mimi ni yani nayaona live. Akaniuliza unaenda wapi? Na mimi kwa ujasiri nikamwambia naenda kwa bibi. Akaniuliza unaenda kwa bibi, kwa nini hukutoa taarifa? Nikamwambia hapana, nimeona tu niende kwa sababu nikikwambia unaweza ukanipinga labda, na nimemkumbuka sana bibi. Akaniomba mkono. Nilimpa mkono japo nilikuwa naogopa sana, yani kumshika. Basi nilivyompa mkono sikuelewa kilichoendelea wala kilichotokea ndugu mwandishi. Nilijikuta niko uwanjani kwa bibi yangu nikiwa na ndoo yangu nimeishika mkononi. Yani ninavyosimulia ndugu mwandishi huwezi kuamini, mimi mwenyewe inanitokea, nilikuwa nahisi niko ndotoni, maana haya mambo sikuyaelewa kabisa. Nilipofika pale kila mtu ilikuwa ananishangaa, ananishangaa jinsi nilivyoshangaliwa hadi mimi mwenyewe nikawa najiuliza, hivi hawa watu mbona wananishangaa sana, kuna nini? Nikajigundua tu labda kuna pungufu fulani. Na kweli ndugu mwandishi, nilikuwa nimechakaa, maana kule hata ukioga, unaoga, mafuta hakuna. Hakuna chochote kinachofanyika, hakuna chochote kinachopatikana. Yaani unaoga tu, hakuna cha sabuni, hakuna cha mafuta. Basi. Ndugu mwandishi, nilivyofika pale kwa bibi yangu, nilimkuta baba yangu mdogo amekaa pale nje, bibi yangu wapo pale. Nilipofika pale kila mtu alivyoni wao, karibu za huko, karibu, kila mtu ananishangaa, ananiogopa. Kipindi nipo kwa bibi, babangu mdogo aliniuliza, umekuja na nani? Nikawaambia peke yangu. Hawakuamini, maana kwa kijiji kile ambacho wanakijua wenyewe hauwezi yani kutoka ukatoka peke yako. Hauwezi kabisa kutoka pale ukaja peke yako. Babangu mdogo alitoka akazunguka huku na huku nyuma ya nyumba, akazunguka na pale eneo nilipochomokea mimi, maana mimi sikujua kama nimetokea ghafla, lakini mimi ufahamu unakuja kunipata nipo pale nyumbani ni kwa bibi yangu.
Lakini ba mdogo alipokuja akaja amekunja sura. Akaniuliza, we umekuwa muongo siku hizi? Nikamwambia hapana ba mdogo, kwa nini? We unasema umekuja mwenyewe, mbona mume wako yupo hapo nyuma anakusubiri? Sio siri, nilishangaa sana. Nikaambiwa mfate uje naye, tena uje naye haraka hapa. Nilienda nikaja naye kweli, maana baada ya kufika pale nilimkuta kasimama. Tena kilichonishangaza zaidi, alikuwa amevaa suruali na shati. Aisee, ndugu mwandishi, hii dunia jamani ni ya kuacha. Kuna watu wana nguvu za ajabu. Tulipofika pale mimi niliambiwa niende ndani. Maana bibi yangu baada ya kuniona vile akahisi kuna kitu, akaingia ndani. Alivyoingia ndani na mimi nilivyoambiwa niende nikaenda, nikamkuta bibi amekaa, akaniambia keti hapa, nikaketi, japo bibi nilimkuta alikuwa hayupo katika hali ya kawaida. Nilipofika ndani tu nilijua bibi hayupo katika hali ya kawaida, alikuwa amekasirika. Nikafika nikakaa, akanitizama, kisha akaniuliza, kwani wewe unajielewa kweli? Nikamwambia kwa nini bibi? Akasema, kwa nini unatuletea matatizo makubwa eti kwenye ukoo? Ndugu mwandishi, mimi nikajiuliza matatizo makubwa kwenye ukoo ni yapi? Na hiyo vita ninayoileta mimi ni ipi? Maana kama mtu kuolewa, mbona huwa tulikuwa tunawaona watu wanaolewa, wakishindwa wanarudi makwao, wanazungumza kama ni talaka inatoka. Nikamuuliza bibi, bibi, kwa nini unasema hivyo? Maana mimi yani kule pamenishinda bibi, maisha kule ni magumu sana. Bibi akaniambia, mwanangu, naomba leo nikuambie neno lililopo hapa. Sisi tuna deni kwenye hiyo familia tuliokuozesha. Kumbe bibi pamoja na baba zangu wadogo ni washirikina vibaya sana ndugu mwandishi, wote yani familia nzima. Kumbe wakwe zangu waliwahi kuwatolea sadaka ya kuombea msamaha kwa mkubwa wao huko wa wachawi. Kuna kosa walilifanya, wakawa wameombwa kama faini wakakoswa. Sasa walivyokoswa ile kama faini, ikabidi sasa ndo wale wa wadhamini wakawaambia kwamba tuna kama vile kuwakopesha. Wanakopeshwa, alafu wanatoa hiyo deni kwenye chama chao, alafu na wakishatoa ndo wanasamehewa, wanaendelea na shughuli zao hizo za ushirikina. La sivyo, kumbe wasipotoa hizo sadaka kuna mtu atachukuliwa kwenye familia au wanafukuzwa kabisa, na wao hawakuwa wanahitaji kuondoka kwenye hicho chama chao. Kwa hiyo mimi nilivyokuja pale nyumbani kwa bibi, nilivyoonekana onekana pale kijijini, mara naenda shambani, naenda kisimani, naenda porini kuchanja kuni, ndo wale watu wakaja sasa kuwadai. Wakaja kuwadai. Wakawaza sasa watoe nini? Ndo nilipelekwa mimi kama malipo ya lile deni la ukoo. Nikamuuliza bibi, sasa ni kiasi gani hicho cha deni mimi mpaka mkanitoa mimi kunipeleka huko sehemu niliyofanyiwa ukatili bibi. Ukatili wa hali ya juu bibi, maisha kule ni magumu. Na isitoshe mimi nakuwa nabeba ujauzito unaharibika, mume wangu hata ajali. Maana ya kwenda kuolewa ni kwenda kutengeneza familia, lakini mimi sijawahi kukaa na mume wangu tukaongea hata tukajadili masuala ya familia hata siku moja. Kukicha yeye anaondoka, akirudi yeye anataka afanye anachokifanya, akishalala amelala, hamna hata mazungumzo bibi. Bibi, mimi sitaki kwenda huko tena, nikamwambia. Nikamwambia kama ni deni lenu bibi, naomba mlipe wenyewe, mimi msinifanye kama chambo bibi. Bibi akaniuliza, ushawahi kushika ujauzito hata siku moja? Nikamwambia bibi ndio, nishashika ujauzito mara tatu. Ujauzito wa kwanza ukatoka miezi 5, wa pili tena ukatoka. Bibi, na huu wa juzi ulionifanya mimi mpaka nitoroke, nimeota ndoto mbaya mbaya bibi, ambayo imenifanya mimi nimepata hofu, hata mume wangu simuamini tena. Na hiki kilichotokea bibi, nikakutana na mume wangu mpaka ananifikisha hapa na akiwa amevaa mavazi mengine. Sasa hivi namuona na mavazi mengine bibi, mimi naogopa.
Bibi alishangaa sana, maana hakuwahi kujua kama mimi nilishawahi kushika ujauzito hata mmoja. Akasema, wewe kaa, kumbe ulishawahi kushika ujauzito. Nikamwambia sio mara moja bibi, mara tatu. Akaniambia kaa ndani usitoke, ngoja niende hapo nje nikaongee na baba zako, nitarudi, na usiwe na hofu, mimi nitakulinda. Nikaanza kuwaza bibi yangu atanilinda vipi? Hawa watu ninaona ni hatari sana. Kama mtu unatoka moto juu ya mti, anadondoka anakuwa mtu, na amekuja ghafla, ana muungurumo ya ajabu. Nikasema ngoja nione. Bibi akaenda nje sasa, akaongea nao, akaelewana nao, yakawa yameisha. Basi wanajua walivyoongea wao. Mume wangu akaondoka. Nilikaa pale ndani kama wiki. Baadaye nikachoka. Nikasema bibi, kwa nini nisianze majukumu ya hapa nyumbani? Mimi nitakuwa nafatiwa maji, nafatiwa kuni, nafatiwa kila kitu mpaka lini? Bibi, naomba na mimi nianze kwenda polini. Maana haya maisha ya huko tayari nilikuwa nishazoea, nisipoenda polini sijisikii, yani sijisikii amani. Basi bibi akawa ameniruhusu, nikabeba zangu ndoo, nikawa naenda kisimani. Nikiwa njiani naenda kisimani, nilisikia tena upepo mkali unavuma, ukavuma ule upepo. Ukafata mungurumo. Ulifuata tu mungurumo, nikajua huyu ni mume wangu. Sikuogopa, nikajikaza. Alipotokea akanipa mkono. Nilipotaka tu kumfuata, nikasikia naitwa na bibi nikasikia jina naitwa. Jina nikaitwa, nilivyogeuka nikamuona bibi. Akaniambia acha usiende, njoo. Nikaenda kwa bibi, ila nilibaki na shangaa sana, kwa nini? Bibi akanishika mkono. Alivyonishika mkono tukajikuta tuko nyumbani. Hii hali ya kuwa nashikwa mkono najikuta nipo sehemu fulani, inafanyika fanyikaje, nikawa sielewi, lakini nikawa kama vile nimepigwa kitu, nisidadisi sana. Tulipofika nyumbani tukakuta yule mama mkwe wangu sasa, mama yake na mwanaume alionioa yuko pale nyumbani amekaa na baba wadogo. Sikuelewa walichokuwa wanazungumza, maana niliona ni kama kuna beef tayari hapa, maana walivyokuwa wanazungumza tu pale tulivyowakuta, walivyotuona tu wakakaa kimya. Bibi alimshika mkono sasa yule mkwe wangu hadi nyuma ya nyumba, maana pale tulivyofika tu akanionyesha ishara ingia ndani, nikakimbia ndani. Alivyofika pale akamshika mkwe wangu mkono hadi huko nyuma ya nyumba. Mimi nilikuwa ndani nimesimama pale sebuleni, hatimaye nikasikia minong'ono kule nyuma ya dirisha. Maana zile nyumba za hapa kwa bibi sio kama nyumba za mjini ambazo zina ustahimilivu na kama zimejengwa kwa tofali zinakuwa zina, yani huwezi sometimes kusikia maneno ya mtu aliyoko nje, lakini kwa hizi unasikia kabisa watu wakiwa huko nyuma wanazungumza, unaweza ukasikia stori zao mwanzo hadi mwisho. Basi mimi nikaingia kule chumbani. Sijajua kama walijua nimo humo ndani, lakini nahisi hawakujua kwa sababu waliendelea na mazungumzo mwanzo hadi mwisho. Mazungumzo yao yakawa wanaulizana, kwa hiyo umeamua kunidhulumu? Anaulizwa bibi yangu sasa, yani anaulizwa umeamua kunidhulumu? Bibi akamwambia hivi, deni lenyewe limebaki dogo. Deni kubwa binti yangu ameshalilipa. Tusifikie tukakosana, wewe nenda, tutajua tunalipaje hilo deni. Muda yule mama akamshauri bibi aniambie mimi, yani hapa kijijini nihame, niondoke. Yani nikiwa, yani yule kijana wake akiwa ananiona hawezi kukubali, yani hawezi kukubali kabisa kwamba eti mimi niendelee kuwepo hapa kijijini alafu yeye akose mke na deni bado lipo. Ikawa haiwezekani, wakazungumza mambo mengi sana, kwani tulishafanya mangapi? Inakuwa kama ndio wewe wa kwanza kunizamini mimi kwenye mambo kama haya. Mbona hata wewe ulishazaminiwa na mama fulani alimtoa mwanae na akakupa na tulisherehekea vizuri. Leo wewe unashindwa kunivumilia. Binti mwenyewe huyo mmemchelewesha. Nyinyi wenyewe tumewapa mmemchelewesha.
Mlitakiwa mumdhibiti. Yani mimi sasa nilitakiwa nidhibitiwe, lakini walivyonifikisha kule wakawa wameniacha kama mtu wa kawaida. Maana yani inavyoonekana wao, nilivyofika kule ukweni kwangu wakaniona kwa kuwa ni mtoto mdogo, yani wakajua siwezi kungamua kitu chochote kwa muda mrefu. Kwa hiyo bibi yeye akawa na yeye anawatupia wale lawama. Kwa nini mmemwacha? Mngemdhibiti huyu, asingekuwa na akili ya kuwaza kutoroka kurudi huku mpaka angelipa hilo deni. Sasa ona tunataka kukosana, tunakosana kwa ajili ya vitu vidogo. Alafu tayari mimi nilikuwa nimeshaiseti mipango ya kwamba nimeleta mtu, tena mtu ambaye ana uwezo wa kulipa deni lote. Kama ameweza kulipa hili deni mpaka limefikia kiasi hiki, asingeshindwa. Na bado huyo binti ni mdogo. Sikufichi ndugu mwandishi, nilihisi nimebanwa na haja ndogo, maana maneno waliokuwa wakizungumza, yani hawa wazee, nikasema haki ya Mungu, yani ningekuwa na uwezo ningewaadhibu sana. Maana kumbe bibi yangu mimi kanipeleka mimi kama chambo kule, yani wana madeni yao wenyewe wanaodaiana, alafu mtu anakuja kuja kunichukua mimi ambaye ningekaa pale binti nikatengeza maisha yangu ambayo ni bora, naenda kuvurugiwa, naenda kuvurugwa kuanzia utumbo wangu. Mtu anapoamua kuchukua kiumbe, unashika ujauzito anachukua, kumbe wanalipana madeni. Roho iliniuma sana ndugu mwandishi, na mpaka sasa hivi ninavyopeleka ujumbe kwa Watanzania wenzangu bado roho inaniuma, lakini ndio kwa kuwa tayari nina maisha mengine, sina jinsi. Basi yule bibi akawa amemaliza mazungumzo na mama mkwe wangu. Yaani nikiwa ndugu mwandishi nachungulia hivi dirishani nawasikia. Bibi yangu akaondoka, yule mama alitembea kama hatua mbili akapotea hivi, namuona. Namuona kwa macho yangu ndugu mwandishi anapotea nyuma ya nyumba yetu, mimi nikiwa ndani. Nilivyoona vile na nikahisi kama bibi ndo anarudi huku, nikakimbia. Nikakimbia nikarudi mpaka sebuleni, nikachukua maharage, nikaanza kumenya nikiwa humu ndani. Mara bibi akaja akanieleza, asubuhi unatakiwa kuondoka, ujiandae leo, kesho unaenda mjini. Unahitajika huko. Nikakubali. Maana ibidi nikubali, maana mazingira yote nimeshayasoma na tayari nimewasikia maongezi yao. Ina maana kumbe ningeendelea kung'ang'ania kwamba mimi bibi nakaa tu huku, kuna hatari, maana yule kijana asingekubali, na yule kijana ni moto wa kuotea mbali. Maana kwa picha niliyoiona tu taizi tu, yani nililoliona ni hatari sana. Yani basi tulimaliza hiyo siku. Kesho yake bibi aliniambia tujiandae sasa tutoke. Tukatoka. Tulitoka usiku sana kule kijijini, tukiwa tunatembea tunatembea tena kwa mguu, lakini tuliwahi kufika mjini bila hata kuchoka. Ndugu mwandishi, kuna sehemu tulipofika bibi akaniambia, mimi hapa ni mwisho, siwezi kuendelea tena na safari ya kwenda huko, nenda, mimi natakiwa nirudi. Nikamwambia bibi unisindikize nyumbani. Akasema hapana, siwezi kufika kwenu. Hapa ninachotaka, nataka uende salama, mimi narudi, uendelee na maisha mema. Nikaondoka, maana hata hakukuwaga na mambo ya simu wala nini. Akanipa, alikuwa na hela mkononi, akanipa, akaniambia hii upande gari, na akanieleza ni gari gani nipande ili nifike pale nyumbani. Na kweli nilifanya vile bibi alivyonielekeza, nikafika, japo nilikuta watu wengine hawapo, nilimkuta kakaangu mmoja. Nikawaulizia wengine, nikaambiwa wameshapata kazi. Mmoja yuko Arusha, mwingine alikuwa ameenda Dar es Salaam pia kikazi. Hata hivyo huyu pia niliyomkuta nikaona ni sawa tu, nimefika nyumbani. Nilifika nikakaa, baada ya kukaa hapo nikaingia bafuni nikaoga, nikakaa, kakaangu akanipa chakula. Nikasema akaniambia ni bahati nzuri sana umenikuta. Maana mimi mwenyewe nilitaka kwenda na baba safarini, yani kama Mungu tu basi. Kaka akawapigia kaka zangu wengine, akawaambia kwa nimerudi, wakafurahi. Tukaongea nao kwenye simu, wakaniambia nitafute cha kufanya. Nikawa nimekaa nikawaza nifanye nini. Kakaangu huyo aliyokuwa nyumbani akaniambia tafuta tu sehemu ujifunze ufundi wowote, hata kama ni wa kushona nguo.
Utafute au kudarizi. Nikasema sawa. Ikabidi nikatafuta sehemu ya kujifunza kushona nguo. Baba nikaanza kushona. Baba naye alivyorudi baba alinikuta nimebadilika sana, sina furaha, japo nilikuwa nimeanza kujichanganya na watu. Baba akafika nyumbani akaambiwa, bwana na Nasma amerudi, yuko wapi? Akasema tumemwanzisha chuo cha ufundi hapo mbele. Akanisubiri nilivyorudi, akaniuliza mwanangu vipi za huko? Kumbe baba alikuwa hana anachokijua. Jamani wazazi, jamani walezi, hebu mfanye kujifunza tunapopeleka watoto kwa watu, walau hata mara moja au mara mbili kwa mwaka, unaenda lile eneo unachungulia kwamba huyu mtoto alioenda pale maisha gani anaishi, sio tu kwa sababu eti mtu umempa bibi, umempa mama, umempa shangazi ndio unakuwa mtoto umemwacha hivyo. Mi babangu hakuwahi kuja kule, aliamini kwa kuwa kweli aliniacha kwa mama yake mzazi na ndugu zake wengine walikuweko kule, maana familia kubwa ilikuwa kule. Basi nikawa nimemueleza kila kitu kilichokuwa kimenitokea. Baba, mimi niliozeshwa 1 2 3 kilitokea, na nikamueleza mazungumzo niliyomsikia bibi na yule mwenzio akiongea. Baba akanihurumia sana, akanipa pole. Akasema sikuwa najua mwanangu kama utakapofikishwa kule, yani utaozeshwa, yani ila najua mamangu ni mshirikina, najua sana. Japo hajawahi kutuloga sisi watoto wake. Mamangu ni mshirikina, tunajua sisi watoto wake. Na ndio maana mimi nilipokuja kupata upeo nilikimbilia mjini. Kile kijiji watu hawakai ambao wanakuwa wenye upeo nani timamu, wanakuwa wanatoroka. Maana wazazi wa eneo lile wanauwai watoto kuwadhibiti, yani kwa dawa. Wanawatengenezea madawa ili akili zao ziwe za pale pale kijijini, wasiwaze kutoka. Yani ina maana hata kama mzazi anataka kufa apate wa kumrithisha hiyo mikoba yao. Lakini baba yetu sisi ndo aliwahi kuondoka pale kijijini. Akawa ananisimulia kwamba mimi kweli mamangu najua kwamba ni mshirikina, lakini sikujua kama atakufanyia wewe mambo ya ajabu mwanangu, wakati sisi baba zako na hawajawahi kutufanyia hicho kitu. Basi tukaendelea na maisha hapa nyumbani. Baba akanisihi kwamba pambana sana na hiki ulichokipata, hii nafasi ulioipata, soma sana huu ufundi. Nikatii, nikasoma ufundi, nikahitimu. Nilisoma kama miaka miwili. Kama miaka miwili niko hapo kwa fundi. Hatimaye baada ya miaka miwili kuisha, babangu akasema hivi, mwanangu sasa ameshajua, maana nilikuwa nashona nguo za kike na za kiume pale najifunza, na nguo za kiume ni ngumu sana, yani kwa mtu aliyeshawahi kujifunza ufundi, asilimia kubwa ufundi wa nguo za kike ni simple, lakini za kiume ni ngumu sana. Nikajifunza hiyo, ndani ya hiyo miaka miwili nikawa nimeshaelewa, nimejua kushona nguo za kike, hakuna iliyokuwa inanishinda. Za kiume ndio hivyo nikawa naenda, japo nilikuwa zingine sijazielewa mitindo mingine. Nikawa nimetafutiwa cherehani yangu, babangu akawa amenitafutia frame, akawa amenipangia. Akaniambia hapo utakuwa unajitafutia hela za mahitaji yako. Tayari nilikuwa nimeshakuwa mtu mkubwa. Yani jinsi tu maisha niliyoishi kule kijijini, tayari hata kurudi mjini nilikuwa tayari nimeshakomaa, yani nimeshakuwa, maana na kazi nilizokuwa nazifanya kule ni kazi ngumu sana. Yani hakukuwa na kazi nyepesi, kifupi labda kulala tu ndo kazi nyepesi, ndugu mwandishi. Basi nikaanza kazi, nikawa najitafutia najitafutia, mwisho wa siku nikawa nimepata mwenzangu. Tukawa kimahusiano, hatimaye tukawa tumeelewana. Akawa ameleta posa nyumbani, wakaja washenga wake wakaleta na mahari. Tukapanga mipango ya ndoa, nikaolewa kihalali kabisa. Hadi sasa hivi nina familia na watoto wawili. Namshukuru Mungu, mume wangu nilipomshirikisha hili swala la kutaka kutoa stori yangu ya nyuma, hakunizuia. Hakunizuia kabisa. Yaani alinisapoti, akaniambia Mtafute mwandishi. Maana mimi nilimshirikisha nikamwambia mume wangu kuna radio wanatoa simulizi EFM, wanatoa simulizi. Ukiwa na simulizi yako unapeleka, unatoa na fundisho kwa Watanzania wengine. Mume wangu alinisapoti, akaniambia tumtafute mwandishi Mkoi, maana ndo ambaye huwa wanampelekea hizi simulizi. Nikawa tumepata namba redioni za ndugu Livingstone Mkoi mwandishi, tukawa tumempigia simu, akawa amenipokea kwa kweli kwa mikono miwili, akanipa nafasi ya kufikisha ujumbe. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kuwa hata mimi jinsi nilivyokuwa naishi maisha pale katikati, sikuwahi kujua kama ninaweza kutoka kule porini na nikaanza maisha, na sikuwahi kufikiria kama naweza nikapata mwanaume akanioa na akanikubali jinsi nilivyo. Tukaanza naye familia mpaka hapa tulipo kwa sasa. Natoa ujumbe wangu kwa Watanzania wajue haya mambo yapo, na ukimuomba Mungu anakuvusha hata kama ukiwa na tatizo kubwa vipi, japo hatokuvusha kwa muda ule unaotaka wewe, lakini ipo siku atakuvusha. Kikubwa ni imani na kujipa moyo na kujua kabisa kwamba haya mambo yapo. Na ujumbe wangu kwa wazazi, jamani, tunapopeleka watoto sehemu, bado nasisitiza tusiwe tunajisahau, tunakaa muda mrefu bila kwenda kuwaona. Jamani Watanzania wenzangu, asanteni kwa kunisikiliza, nashukuru na wasii na nyinyi wenye changamoto, hata kama sio kama hii yangu, changamoto yoyote na historia yoyote ambayo unaona watu wataisikiliza na mtandaoni wataisoma na kuna watu watakaojifunza. Jamani, hebu tufanye hivyo, maana haya maisha ni kufundishana na mambo, mizunguko ya maisha ina mambo mengi sana. Jamani Watanzania wenzangu, nashukuru sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana na kwaherini.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi